Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kupitia kwa kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali kuhusu haki za kiuchumi na uadilifu wa uumbaji ICG imefanya mafunzo maalumu ya wakufunzi watakaoenda kufundisha viongozi wa dini mbalimbali nchini kuhusu haki, wajibu, uwazi na uwajibikaji. Warsha hiyo ya mafunzo hayo imefanyika katika ukumbi wa Amesea uliopo ndani ya makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania yaliyopo Kurasini, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na kuongozwa na wakufunzi wabobezi katika masuala ya sheria akiwemo Padri Dr. Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini, Gloria Mafole ambaye ni mwanasheria wa Jumuiya ya Kikristo nchini CCT, na Sheikh Isa Othmani ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulamaa la BAKWATA na imamu wa msikiti wa Mamor Upanga. Edmund Matotai ambaye ni mratibu wa kamati hii ya maendeleo ya viongozi wa dini mbalimbali ameeleza lengo la mafunzo hayo.
Naitwa Edmund Matotai, ni mratibu wa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali kwa maana ya Interfaith Standing Committee on Economic Justice and Integrity of Creation, kamati ambayo inaundwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Tumekusanyika hapa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa ajili ya mafunzo ya wakufunzi kutoka taasisi zetu hizi kubwa tatu kwa ajili ya kufundisha viongozi wa dini masuala ya imani na wajibu au masuala ya haki na wajibu. Wote tunafahamu kwamba viongozi wa dini ni walezi katika jamii, na sisi katika taasisi yetu hii inayoratibisha masuala ya dini mbalimbali tukaona tupate wasaa wa siku kama tatu wa kufundishana na kukumbushana wajibu wa viongozi wa dini katika masuala mazima ya haki za raia, haki za makundi, haki zao wenyewe kama watu, haki ya nchi, haki za kikatiba, haki za kidemokrasia, lakini vile vile tukiunganisha na masuala mazima ya wajibu wa mtu mmoja mmoja, wajibu wa makundi, wajibu wa mwanadamu yeye kama yeye katika nchi yake, hasa ukimpa katika mkabala mzima wa sheria. Tumekutana hapa kwa siku tatu kwa wajumbe kutoka mikoa miwili, mkoa wa Manyara kule kaskazini mwa Tanzania, lakini vile vile mkoa wa Tabora. Katika mkoa wa Manyara tuna wajumbe kutoka BAKWATA, tuna wajumbe kutoka Jumuiya ya Kikristo na wajumbe vile kutoka Baraza la Maaskofu, kwa maana ya viongozi wa dini kutoka Baraza la Maaskofu, yani Kanisa Katoliki Tanzania. Hivyo hivyo kwa mkoa wa Tabora. Malengo ni nini? Malengo baada ya mafunzo haya ya wakufunzi hapa Baraza la Maaskofu ni kuwatumia viongozi hawa wa dini waliojifunza hizi dhana hapa kwenda kuendesha mafunzo kama haya haya katika makundi yao huko wanakofanyia kazi zao. Kwa maana ya kwamba wajumbe wa mkoa wa Tabora watakwenda watafanya kazi katika mkoa wa Tabora, watakusanya viongozi wa dini na kuongezea uwezo huo, na wajumbe waliotoka mkoa wa Manyara watafanya hivyo hivyo kwenda kufanya mafunzo kwa viongozi wa dini katika mkoa wa Manyara. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba viongozi wa dini wanakuwa wasimamizi wazuri, waelimishaji, walinzi, wafuatiliaji na vile vile wahifadhi wa masuala mazima ya haki za watu, haki za makundi, haki za wenyewe kama watu wa dini au haki za mtu mmoja mmoja wenyewe kama mtu mmoja mmoja. Lakini vile vile kuwakumbusha jamii ya watu, jamii ya makundi mbalimbali, makundi maalum, wajibu wao katika jamii yao, wajibu wao kwao wenyewe, wajibu wao kwa nchi yao. Umeelewa eh? Tumekava mafunzo na maeneo mbalimbali katika siku zetu hizi tatu hapa. Mathalan tumekava maeneo kwa mfano taifa ni nini, jamii ni kitu gani, haki ni kitu gani, haki za binadamu ni kitu gani. Vile vile tumejifunza masuala ya demokrasia, tumejifunza masuala ya uraia, tumejifunza masuala mbalimbali ya sheria za kimataifa, tumejifunza masuala ya sheria za ndani, tumejifunza masuala mbalimbali ya taasisi za kidemokrasia tukizilinganisha na masuala ya demokrasia katika nchi yetu. Na vile vile yote haya tumeyalink au tumeyaunganisha na masuala mazima ya wajibu wetu sisi kama raia au kama viongozi wa dini katika masuala hayo. Lakini cha msingi kabisa ambacho tumejifunza nacho na tumeleta viongozi wetu hapa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza au tunajadiliana na kukubaliana mistari ya kiimani au faith narrative ambazo zinaendana na mafunzo hayo. Kwa mfano, haki za mtu mmoja mmoja, haki za makundi kama watoto, wakina mama, haki za ardhi, haki za kidemokrasia, haki za kinchi, haki za kisauti. Zote tumezilinki na tumeziunganisha katika maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanasemaje kuhusu maeneo hayo? Kwa maana ya kwamba sisi kama watu wa imani tunaanza na imani kwanza, tunajifunza imani yetu, alafu tunaunganisha na masuala haya ya kijamii ambayo tumekuja kuwafundisha hapa leo Baraza la Maaskofu.
Haki ni chanzo cha amani na upendo. Huyu hapa Padri Dr. Charles Kitima akitoa mafunzo kwa wakufunzi hao ambao watakwenda kufundisha katika maeneo mahalia.
Imenipa picha nzuri kwamba tunakoelekea kuelimisha jamii juu ya haki za binadamu, kwa sisi ambao tunaamini juu ya uwepo wa Mungu, tutaenda vizuri sana. Lengo letu baada ya kuwa tumeeleza sayansi ya dunia, kwanza tukubali kwamba Mungu ametuumba kwa vipaji mbalimbali na kwa tofauti mbalimbali, na Mungu alitaka tuwe tofauti. Mungu alitaka tuwe tofauti, awepo mrefu, awepo mfupi, awepo mweupe, awepo mweusi, awepo wa huku, awepo wa kule, wa kaskazini, wa mashariki, wa magharibi, wa kusini. Hayo yote Mungu aliyataka. Na hivi tujikubali kwamba sisi sote katika utofauti wetu tuko kitu hiki kimoja, tuko binadamu. Kwa hiyo tuna binadamu unaotuunganisha. Lakini kwamba ulivyosema kwa kunukuu maandiko ya Wakristo hukukosea, lakini haturuhusiwi kumtenga mtu ambaye hayuko na sisi, kwa sababu tunaambiwa ni mwiko kubagua. Ibara ya 13 sheria ya Tanzania sasa, ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatukataza kubagua, na ndio tutakuwa na somo letu la leo hapo pia. Haturuhusiwi kumbagua yeyote yule ambaye hayuko na sisi, tumuelimishe. Unaweza kumuelimisha kidini au kwa mujibu wa haki za binadamu. Wewe ni binadamu sawa na mwingine, lazima ufuate masharti yanayoinua na kuenzi na kukuza utu wa binadamu, ile tunaita human dignity, utu wa binadamu, ambao ndio msingi wa jamii, ndio msingi wa uwepo wetu, ndio msingi wa umoja wetu, ni utu wetu, utu wetu, utu wetu. Nadhani wale tulio na miaka 55 kwenda juu mtakumbuka haya ndio tuliyaimba sana zamani tulipokuwa shule za chini kabisa, tulianza kufundishwa tukiwa ndogo. Tuliokuwa tunafuata ujamaa zamani, tulikuwa tunasema ujamani, ujamani, jamani, wale wazee wenzangu wa zamani, ujamani imani, ujamani imani. Na imani hii Nyerere alisema mtu anaweza kawa mjamaa hata akiwa tajiri, lakini anasema unaweza kumkuta maskini ni bepari kuliko mabepari wenyewe, kwa sababu haamini juu ya ujamaa. Lakini ukienda kwenye Kiingereza alikuwa anasema ujamaa is an attitude of mind, kwa sababu ya kurespect ile human dignity, ule utu wa mtu. Kwa hivyo utu wa mtu ndio uliwekwa kama msingi wa umoja wetu, sisi wetu katika utofauti wetu. Kwa hiyo tusitegemee kuwa na jamii yenye watu wanaofikiri kwa mtindo mmoja, watu wanaolazimika kufuata ukweli ule ule kwa namna moja. Ukweli ni mmoja, lakini kila mtu ataukumbatia na ataufikia ukweli kwa namna tofauti. Tunapofanya utafiti katika sayansi mbalimbali juu ya jambo lolote, tunakuwa tunatafuta ukweli. Sisi hapa leo tunajifunza na tunapambanua mambo mbalimbali kwa kutumia fani ya sheria ambayo inajijenga katika haki za binadamu, inajijenga kwa hulka ya mwanadamu. Lakini yupo anaweza kutafuta ukweli huu huu kwa kutumia sayansi ya biolojia. Akatumia sayansi ya biolojia. Huyu ambaye anatembea kwa viungo viwili ni nani?
Gloria Mafole yeye ameeleza kwa kina kuhusu mada yake aliyowasilisha na mwitiko wa wakufunzi kuhusu mafunzo hayo.
Naitwa Gloria Mafole, natoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania kama mwanasheria, na katika siku yetu ya leo tumekuwa na viongozi wa dini kutoka dini zetu mbili za Wakristo na Waislamu. Tulikuwa tunajifunza kuhusu haki na imani na wajibu wa kanisa na viongozi wa dini katika kuhakikisha jamii yetu inaishi katika misingi ya haki, utawala bora na kuheshimu haki za wengine. Leo tulikuwa tunaangalia dhana kubwa kwamba taifa ni nini, jamii ni nini, nchi ni nini, kwa nini tuwe wazalendo na umuhimu wa kuwa na jamii inayojua ni taifa lipi na walilinde na walitunze. Lakini pia tulikuwa tunaangalia masuala mazima ya haki za binadamu na umuhimu wa viongozi wa dini katika kuhakikisha jamii inalinda haki, utu na thamani ya binadamu wengine Ili kuondokana na vitendo vya kikatili vinavyoendelea katika jamii kama mauaji ya kutisha kwa wanafamilia, kwa wanandoa, kwa watoto na wazazi wao, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wanakuwa huru kutoa mawazo yao katika mazingira mbalimbali. Kwa katika hizi siku ya leo ndio vitu vikubwa tulivyojifunza, kuhakikisha wanaelewa misingi ya demokrasia, lakini pia misingi ya haki za binadamu. Kwa kweli nimefurahi kuona mwitikio wao kwa sababu ni vitu ambavyo vinawakumba katika jamii ambazo wanaishi, kwa sababu wanaishi kama viongozi wa dini, wanaishi kwenye jamii ya kawaida kabisa. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa mifano ambayo halisi inatokea katika jamii na kuona changamoto ambazo zipo katika kuhakikisha utu, heshima, demokrasia inalindwa na viongozi wa dini na watu ambao wanaishi katika misingi ya dini.
Sheikh Itha Osmani, ambaye aliwasilisha mada kuhusu utu katika kutekeleza haki na wajibu, ameeleza kilichomsukuma zaidi kuwasilisha mada hiyo na mapokeo ya wakufunzi hao.
Kwa ujumla ambacho nimekuja kukiwasilisha leo hapa kwenye semina yetu hii ni kuelezea na kufafanua juu ya haki na wajibu kwa mtazamo wa dini ya Kiislamu. Na naamini wameelewa vizuri sana kuelezea kwamba mbali ya kwamba ni muhimu watu wajue haki zao, lakini wakati huo huo ni muhimu wajue wajibu unaoendana na haki hizo, na kwamba mara nyingi, na ndivyo ilivyo, kila haki ina wajibu wake na kila haki ina majukumu yake, kama nilivyowafundisha kwamba haki ya kuishi ina wajibu wake wa wewe kuyalinda hayo maisha na kuyasimamia katika yale yote ambayo hayatoleta madhara na maumivu katika maisha yako. Kwa hiyo kwa ujumla ni hivyo kwamba haki, kila haki ina wajibu na kila mmoja ana haki yake, na pale inapoishia haki yako wewe ni haki ya mwingine. Kwa hivyo ni lazima tuishi na tuende katika utaratibu huo mzuri, lakini muhimu kabisa kwenda kuwaelimisha wale waumini wetu kule popote walipo kujua haki zao, lakini wakati huo huo kujua wajibu ambao wanao katika kila sehemu katika haki hizo. Mwitikio wa wanasemina ni mzuri, kila mmoja amehamasika sana na ameona kwamba jambo hili ni muhimu, kwa sababu yako baadhi ya mambo mengi yalikuwa yanawapita huko waliko kwa sababu tu ya kutokujua, au wakati mwingine mtu anapoteza jambo kumbe ni haki yake. Kwa hiyo wameona ni muhimu na ni lazima watu wajifunze, waelewe, na kisha wakitoka hapa wote wana determine kwenda kuyafikisha haya kule kwa watu wengi zaidi ili yaeleweke na yafanyiwe kazi. Kwa hiyo mwitikio wao ni mzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Amoni Lenatus Mafulu, ni mwakilishi kutoka katika kanisa la AICT Tabora ambalo linawakilishwa na CCT. Katika mafunzo yetu ambayo tumekuwa nayo kwa takribani siku 3, nimeweza kujifunza vitu vingi. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo nimeweza kupata kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo haya, ambapo miongoni mwake nimeweza kujifunza katika masuala mazima ya haki, lakini pia nimeweza kujifunza kwa habari ya wajibu kama mwana Mtanzania, ambapo sasa nimeweza kuwa na hamasa kubwa kabisa ambayo itaniwezesha na mimi kuweza kuwasaidia jamii ambayo nakaa nayo, tukianza na kanisa lenyewe, lakini pamoja na jamii ile inayonizunguka. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba nitaweza kuwa chachu kubwa kwa ajili ya wale ambao ninakaa nao jirani, lakini pia na jamii nzima ambayo inanizunguka. Na kitu ambacho nilikuwa sikijui kabisa ni kwenye swala zima la kipengele cha haki, wajibu, ambapo hiyo imefanyika kuwa chachu kubwa sana kwetu kama watu ambao tumekuwa tukijifunza. Kwa hiyo nishukuru sana kwa nafasi hii na ninaamini tutakuwa wawakilishi wema katika kuhakikisha kwamba haki za raia zinaeleweka katika jamii na zinatambulika na wanazifahamu vizuri ili ya kwamba waweze kuziishi. Na imani yangu kubwa ni kwamba tutakapoziishi hizi haki, naamini hata haya matukio ambayo yanaendelea kutokea kwa nchi yetu yatakuwa yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Nishukuru sana kwa nafasi ya pekee.
Naitwa Asmahani Juma Kakiva. Kwenye semina hii nimejifunza mambo mengi. Moja ya mambo ambayo nimejifunza ni pamoja na katika haki za binadamu kwenye utu, kujali utu wa mtu, kuthamini, kumheshimu bila kujali dini yake, jinsia yake, lakini cha muhimu sana utu na demokrasia na watu kufuatilia na kujua haki zao katika kila sehemu.
Mafunzo kwa wakufunzi kwa viongozi wa dini mbalimbali yameratibiwa na kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali kuhusu haki za kiuchumi na uadilifu wa uumbaji ambayo inaundwa na dini zote kupitia TEC, BAKWATA na CCT chini ya ushirikiano wa wadau wa maendeleo wa Norwegian Church Aid. Kamati hii ya maendeleo iko chini ya makatibu wakuu hawa na mwenyekiti wake ni askofu mkuu wa kanisa la Mennonite Tanzania Askofu Nelson Kisare, na mwenyekiti mwenza akiwa Sheikh Saidi Mataka kutoka BAKWATA. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani.